Excellency, to our stand. This is the Computing and Informatics Department. We have come up with an automatic housing alarm system. We decided to come up with this system after realizing the government is into affordable housing. We decided to create an affordable security system. After the programming, which is one of the languages taught in Mitunguu Technical, we program a system, then we feed it. We have other components, we feed it here. And we are using the ultrasonic sensors and the bulb to see how it works. Now we shall demonstrate how it works. When someone intrudes your premises, the bulb will light. After lighting, it will send an SMS to you, whether you are far away or near the home.
That there is an intruder.
Yeah, that is an intruder. So this is the message. Hi, Miss Lillian, someone is at the gate. So when you're far away, you may sign to call for security help or welcome the person.
Okay.
When you're near the house, there'll be a sound alarm.
So you suggest we use this in affordable housing?
Yeah, we can use this in affordable housing.
Okay. Sasa unaunda keki.
President Mitunguu TTI.
Yes.
So my name is Lewis Waithera.
Yes.
I'm studying certificate in food and beverage.
Yes.
So in front of you, this is a unit called baking and pastry.
Very good.
It is the least we can do to sustain yourself. Maybe after you come out of the school, then you can use the small equipment around you and the small ingredients to make cakes and pastry products.
Yes.
So in Mitunguu TTI, what we require from you, Mr. President, please, if you can build us a modern kitchen and a modern restaurant. Yeah, we'll do a lot of this. Yeah, thank you.
Welcome, Mr. President. His Excellency, I'm Joseph Muli, taking craft in Module 2. And here we have a three-phase industrial installation.
So you learn this whole ecosystem.
Yes.
So finally, when you get your certificate, will be a diploma or a certificate?
A certificate, craft, electrical and electronics.
In Okay.
Yes.
Both of you are in that course?
Yes.
Very good. How are you? Tafadhali ketini. Okay, very good. So where is the yes, good man. How are you?
Yes.
Very good.
Allow me to.
Sema maneno nisikie.
Yes, Your Excellency, sir. Allow me to welcome you to Mitunguu TTI, the Jitume Lab 1.
Yes.
We have two labs. We have Jitume Lab 1.
When did you start this?
The first batch of the computers were brought on July 2020, in July 2023.
In July. Very good. So there are some people who have trained.
Yes.
They understand a few things.
I have trained a total of 200 students, 200 trainees, both in first cohort and in second cohort.
Oh, very good.
So the trainings happened at the fire during as we approached the festive season.
Yes.
So that's why, Your Excellency, you might realize some of them have not been able to make so much.
Okay.
But how you know, we have so many success stories.
Yes.
We have a number of our trainees who have been able to make a range from $0 up to $519 US, who is our now top earner. He will present it to you, Mr. Humphrey, and tell you his success story.
Very good.
We also have others who are venturing in different areas in graphic design.
Very good.
And Your Excellency, allow me now to show you our top earner,
Okay. Okay.
Mr. Humphrey Krim.
Humphrey.
Yes.
Yes, Humphrey.
Your Excellency, my name is Humphrey Kirimi.
Yes, Humphrey.
I'm pleased to say that this is my success story. As an online worker, I've earned several dollars.
Yeah.
Before I started this online work, I deferred my studies, that is around 6 years back in a university. But fortunately, I got introduced to these online jobs. I've been earning $2 or $3 at that time because I had challenges like Your Excellency, at limited access to strong internet, reliable machine, computer. But at the moment, I decided now I want to join a technical school because I'm from the locality.
Yes.
I joined Mitungu Technical. I enrolled in diploma in ICT. And Mr. Your Excellency, I decided to take this course for it to streamline my skills as an online worker. It has really helped me to streamline my skills. And also I have been able to work more and earn more.
Very good.
In fact,
How long did the training take?
the training took around 1 month, but yeah, that is 4 weeks.
1 month. Yes.
And then from that time, I've been also sending my proposals, getting several tasks from multiple clients.
Yes.
As you can see, Your Excellency, for the last 30 days, I've been able to earn around $500 US, translating to around 80,000 Kenyan shillings.
The last
For the last 30 days, Your Excellency, I'm pleased to say that I've been able to use this money also to cater for my upkeep here in school and also to pay some amount of money as my school fees.
30 days. Yes. Wonderful. Wonderful.
Yes, Your Excellency, I think from now, from my skills, I can show you that I've been able to communicate with my clients. As you can see from a pop-up there, I usually communicate with my clients wherever there is a discussion or maybe they want to inquire something.
On average, how much time do you spend daily on work?
On average, because of balancing my classwork and the online work, Your Excellency, I dedicate around 2-3 hours, maybe later in the evening.
Correct.
I log into my freelance account. I do some tasks. I submit. If I'm unable to complete, then I take it to the next day, Your Excellency.
You take it to the next. Very good. Very good.
Sure.
Pongezi. Pongezi.
Thank you.
What would you tell me? What would you request of me to do more better so that more people like you, Humphrey, can have the access that you have? What do you think I should do more?
Thank you, Your Excellency. I can request for my fellow students and even the community, if you can get more computers, maybe another computer hub, it will really help us.
Mm-hmm.
Personally, also, I can be able to train more people.
Okay. Okay.
I help them, I show them how we can make money. Pesa mfukoni, Your Excellency, that is our aim here.
Yes.
And something else, Your Excellency, if you can get a student hall, sometime when we do a lot of that workload, or maybe after classwork, we would like to get somewhere we can relax as we wait maybe for the next class, or maybe as we can await to do another task maybe later in the evening.
Yeah. Okay.
Sure. Thank you.
So maybe, are you aware that we have agreed with your member of parliament that there will be at least a hub, an ICT hub in every ward? So beyond now what you have in this institution, we're also going to have ICT hubs to support exactly what you're saying, that more people can have access to computer gadgets and also internet, reliable internet.
Yes.
Is that what you're saying?
Yeah, reliable internet.
Reliable internet. So that's the work of Owalo and the PS here to make sure that we have reliable internet and gadgets in our ICT hubs, plus the training
Yes, sir. Plus the training and connecting them to the digital jobs.
and connecting the digital jobs. Is that all right?
Yes, thank you.
Asanteni sana. And my very best wishes to all of you. We want to do this for more young people in Kenya, right?
Thank you.
This because we realize that for a very long time, we take people to school, we spend a lot of money, but we don't think about when they come out of school, what are they going to do? So for the first time, we now have a plan that government of Kenya is going to invest in making sure that there is adequate infrastructure to give an opportunity to people like Humphrey and the whole lot of you and many others to have to work.
Because we want to get everybody. $500 is good money, you know. That is about 80 young people in Kenya today who are doing the last 1 year. That has been our assignment. And we want to take this to half a million young people, God willing, by the end of this year, so that we get more people working, we get more people earning an income. That is, will give us the chance to monetize the billions of shillings that we have put in educating our young people. Do you understand that? So we cannot pretend across Kenya to be able to monetize their skills, their talent, get training, get connected, and create income. Sawa sawa?
Yeah.
Asante sana.
Thank you.
Aya. Mitunguu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wale mko mbali mnaweza kuja hapa karibu. Wale mko mbali mnaweza kuja hapa karibu. Kujeni hapa. Asanteni sana. Basi asanteni sana. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana viongozi na wananchi wa hapa Mitunguu. Mimi nimefika katika shule hii kwa sababu tumeamua kama serikali ya kwamba mpango wa kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wanapata taaluma mbalimbali ni mpango ambao utatusaidia kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wamemaliza form 4 wanaweza kuja katika college kama hii wapate taaluma, they can acquire skills, they can acquire competencies, and we can monetize those competencies by making sure that the young people of Kenya have an opportunity to work. Tunaelewana jameni? So I am very happy to be in Mitunguu. As the Honorable Kiraitu Murungi has said, a few years ago, when I was Minister for Higher Education, this good man, Kiraitu Murungi, walked to my office and we agreed to put the seed money, 800 million, to begin the construction of this college. I am very proud that today I have had the opportunity to officially open this college and to tell you that the government of Kenya is going to stand with this college until it makes the difference that it's supposed to make. We have many courses. Hapa tuko na taaluma nyingi zinafundishwa, na hizo taaluma zote tunataka itusaidie kupanga vile vijana wetu watapata ajira Na vile vijana wetu watapata income na vile tutatumia hizo talanta kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo mimi nawataka niwaulize vijana ambao mko hapa, hiyo course ambaye mnafanya sasa, tuko na mpango kamili ya vile mkitoka hapa shuleni pia tuwapange na ajira. And let me say the following, that it is our responsibility as government. It is our constitutional responsibility as government to make sure that we not only make it possible for young people to acquire knowledge, education, skills, and competence. It is also our responsibility to make sure that the young people of Kenya have an opportunity to work. It is our responsibility to plan to make sure that unemployment does not become a threat to our country by making sure that we have opportunities for young people in Kenya to work. And that is why the government of Kenya, this time round, we have a deliberate, intentional plan to create jobs in programs that will allow millions of young people to have an opportunity to work. I am saying this, and I want all leaders in Kenya, including those in the judiciary, to understand that it is our collective responsibility to make sure that job creation is part of government policy. Let me also say, for the avoidance of doubt, that we cannot pretend anymore as a country. Those of us who have jobs, those of us who have opportunities, we cannot continue to pretend that we do not have an unemployment problem in Kenya. We have millions of young people in Kenya out of school, out of college, out of universities. They are doing nothing because they have no opportunity to work, because there have never been any programs to make sure that they have an opportunity to work. Today, the government of Kenya has clear plans on how to create job opportunities. One of them is housing, and we are going to make sure that housing creates at least 500,000 jobs in Kenya to make sure that young people graduating from Mitunguu and all other colleges have an opportunity to go work. Right there, we have a masonry workshop. And you can see those gentlemen, they are standing there. Wale watu wanajipanga pale na masonry. Those masons, we want them in our affordable housing program. They are going to make a contribution to our affordable housing program. We need electricians like the one I saw here, electrical engineers like the one I saw on that board. We need many other competencies. We need many other young people for us to support them in making sure that they get jobs. Secondly, here we have 100 computers. We are also working on making sure that the digital jobs ecosystem creates jobs for our countrymen and women, our young people. That is why in that plan, we already have 120,000 young people monetizing their talent on the digital space. And we want to grow that to 500,000 young people by the end of this year. It is deliberate, it is intentional, because it is a responsibility that is shared by all arms of government to make sure that we create jobs in the Republic of Kenya. Let us not use technicalities to deny millions of young people an opportunity to work. Let us make sure that we work collaboratively, we work together, all arms of government focusing on the one single challenge we have in the nation, making sure that millions of young people have a job in Kenya. I want to assure the young people of Kenya that whatever it takes, the government of Kenya is going to make sure that we create opportunities for you to work, that we run programs that are going to create opportunities for our young people graduating to work. That is our cardinal responsibility, constitutional responsibility, and that is what governments exist To do. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza watu hapa Mitunguu, si mnataka hawa vijana wakitoka katika hii college wapate ajira? Ama mnataka waende wazunguke mitaani? Ama mnataka waende wazunguke kule madukani? Si tunataka hawa vijana wakitoka hapa waende kazi? Ndio sababu tumeweka mpango maalum. Kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya iko na mpango ya vile kijana atatoka hapa kwa Mitunguu pale kwa masonry aende kazini pale kwa affordable housing. Kijana kama huyu ambaye anafanya electrical hapa atoke hapa aende kufanya kazi affordable housing, atupangie vile tutaweka stima katika ile manyumba. Vijana ambao wanafanya zile taaluma zingine zote hapa wanapata nafasi ya kwenda kufanya kazi. Hatuwezi kuendelea kusomesha watoto wetu na hatuna mpango ya vile masomo yao itawasaidia na vile watapata ajira, wajisimamie na watusaidie kuendesha taifa letu la Kenya mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nataka vijana wa hapa. Kuna mtu amekuja kusoma hapa ndiye aende atangatange kwa barabara? Si kila mtu amekuja hapa kusoma ndiye aende afanye kazi? Sasa ni kazi yetu na ni mpango yetu kuhakikisha kwamba hawa vijana wataenda wapate ajira, tuwasukume wasonge mbele. Tumekubaliana? Na tumekubaliana hivi. Vile vile saa hizi tuna negotiate bilateral labor agreements. Tunataka wale vijana pia watatoka hapa Mitunguu pia tuwapange waweze kufanya kazi hata nje ya Kenya. Tumekubaliana, tumepanga na Wamarekani, tumepanga na Wajerumani, tumepanga na Wafaransa, tumepanga na watu wa UAE kwamba vijana wa Kenya wanaweza kutoka hapa waende na skills zao, wawe ni mechanical operators, wawe ni wale wanafanya nursing, wale wanafanya clinical officers, waende wafanye kazi nje, watuletee madola, tuendeshe taifa letu la Kenya. Vijana wa Kenya mko tayari? Vijana wa Kenya mko tayari? Kazi ikipatikana Kenya mtafanya? Kazi ikipatikana ng'ambo mtafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuendelee namna hiyo. Kuna wengine wanasema ati tusipange ajira ya vijana wa Kenya, ati kwa sababu wamepanga maandamano. Mtu utatoka hapa kwa college uende ufanye maandamano? Sio ni ujinga ama ni aje, my friends? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nimefurahi kufika hapa katika college hii yenu. Nimeona vile mnafanya bidii. Nimekubaliana na wasimamizi wa college hii kwamba tutafanya mpango tuone kama tunaweza kuwasaidia na hostels, ndio vijana wa hapa wapate mahali ya kuishi hapa shuleni. Mimi najua mmejipanga mahali ya kuishi, si ndio? Area huku, area pande hii. Eh? Ati basi mnataka kusafiri kwenda wapi? Eh? Mnataka kusafiri kwenda wapi? Ati? Ati mnaenda presentation, orientation wapi? Kwa industry. Haya, mmenipasua. Nilikuwa nafikiri mnataka basi ya kwenda kutangatanga. Kwa sababu mmesema mnataka ya mafundisho, haya tutawanunulia basi. Si ndio? Sawa sawa. So tumekubaliana na nyinyi, na mimi nataka nimweleze waziri wetu Machogu na PS wake. Next week tunatangaza kuajiri tutors wengine wapya 2,000 watakao kuja kutusaidia mafundisho katika college kama Mitunguu. Tunajua ya kwamba bado kuna pengo, bado kuna tutors wanalipwa na Board of Management, na tunataka kuchukua hiyo mzigo tuweke kwa serikali, ndio Board of Management wa concentrate na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu. So we are in the process. Next week we are advertising for the employment of an extra 2,000 tutors that will support education in our TVET institutions in Kenya, because we believe that every student that comes to a TVET must have access to adequate learning material and personnel So that they can be and they can acquire the competencies that are necessary for them to earn the certificates that are given by these institutions so that they can proceed and work in the ecosystem we are building in the Republic of Kenya. Ya mwisho, pia pesa ambayo inakuja katika TVET kama Mitunguu. This year, the government of Kenya tumeongeza hiyo pesa kutoka bilioni 5 mpaka bilioni 10 ambayo ita support our TVET institutions. We are enhancing the capitation, we are enhancing the money that goes to our students, and we want to make sure that this goes forward so that we can support education in our TVET and support education across board. So mimi nataka niseme jameni, asanteni sana, mimi nimefurahi kufika hapa. Wacha ni unataka classes iko namna gani? Iko kidogo? Ni kidogo? Haya, sasa wewe Machogu. Huyu Machogu waziri, huyu waziri Machogu atalete hapa shilingi milioni 10 ya kujenga classes ya hapa Mitunguu. Si ndio? Machogu, panga 5 million this budget, weka 5 million next budget, tuanze kujenga madarasa hapa Mitunguu. Si namna hiyo? Tumekubaliana? Si wacha itoshee hapo. Nyinyi mmenisukuma sana. Sawa sawa. Hiyo kazi ingine wacha nimuite sasa mjumbe wenu hapa. Wewe nani mheshimiwa? Hujasema jambo. Salimia hawa watu wako.
Asante sana, Your Excellency. Karibu South Imenti na hapa Mitunguu in particular. Oma na maendeleo. Bodi imeniambia ni kuombe kama unaweza kufanya hii institution upgrading to a national polytechnic ili waweze kunini. Vile vile kwa sababu iko na watoto wengi hii institution na serve Meru na Tharaka, na hii institution iko kwa border ya Tharaka na South Imenti. Vile vile wacha kuambia bodi haina mahali ya kukaa, administration block yao imesimama, ingetaka uwasaidie wamalize administration block. Alafu ya mwisho, Your Excellency, hapa tuko na airstrip ya Mitunguu ambaye ilikuwa na 340 acres. Wakati huu, Your Excellency, tuko na eka 200 na hiyo runway hata ukiangalia ukiwa juu utaiona. Tunataka rehabilitation kama vile ya Migori au vile ya Garissa inafanywa, na sisi ita open area kwa sababu Your Excellency, hii interest ya South Imenti ni interest ya this region kwa sababu itaserve Tharaka Nithi, huko upande wa Ishiara, vile vile Kitui, Meru, na tutakuwa na economic development in this region, Your Excellency. Thank you very much.
Asante sana, asante sana mheshimiwa. Na vile vile leo naenda kupanga mambo yenu ya barabara. Nimeambiwa barabara ile inakuja hapa, saa zingine kuna sehemu nyingine iko na matatizo. So hiyo barabara tutaenda tuinyoroshe, ndio barabara ambayo inakuja hapa shuleni iwe barabara safi. Sawa sawa. Hapa niko na viongozi wengi, niko na waheshimiwa wa bunge. Lakini kabla ya kwa niaba ya hawa wote, wacha nimuulize Mama Kawira Mwangaza, gavana wetu, akuje hapa awasalimie, alafu my deputy afunge.
Mugeni kabati kabati kaende kaende onia ni rais wetu itomwendete itomwendete itomwendete. Mheshimiwa Rais, asante kwa sababu ya kufika hapa.
Tulikuwa tunakungoja sana, tunasema Mungu akubariki. Tumepata bus, tumepata milioni 10, tumepata vyema vingine. Langu tu ni kuomba jambo moja, kama vile mjumbe wetu amesema ya kwamba area hii kuna airstrip yetu, tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie ifunguke. Number 2, nataka pia kumsupport mambo ya kuupgrade this institution to National Polytechnic. Eka zetu ambazo ni 340 zimelala hapa, na Mheshimiwa Rais, napenda usikie hii ya kwamba kwa hizo 340 acres ambazo zimelala hapa, kuna watu matajiri wameanza kuvamia kona kona kona. Kwa hivyo tunaomba urescue, utusaidie ndio waondoke waache hapa, na Mungu awabariki sana.
Asante. Niko hapa na seneta wetu, Seneta Bunge. Niko na Moses Kerema, mbunge wetu wa hapa Imenti Central. Niko pale na Ndindikiri, mbunge wetu wa Buuri. Niko na waziri Linturi ambaye ni waziri wetu wa kilimo. Niko na Rahim, mbunge wetu wa Imenti North. Na niko na wadosi wengine wengi, na ni wote ni watu wazuri. Wacha nimuite Deputy President wetu akuje awa.
Mitogoa mjambo. Mugeni. Mugeni kaire. Andũ aitũ mũrĩ o kuo. Mumefurahi kuona kiongozi wetu? Si amekuja na maendeleo? Mimi kwa niaba yangu na rais wetu na timu yetu tunataka tuseme asanti vile mlituombea na mkatupatia kura. Asanteni sana watu ya Imenti South. Andũ aitũ nĩ mwatwĩkire wega. Na nĩ mũĩ niĩ na njamba ĩno tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ndarĩ handũ haceke mũno. Mũgĩtũiguĩra tha, mũgĩtũnyitĩrĩra. Kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Mnajua watu wetu wa Imenti, huyu rais wetu kwa mwaka mmoja amekuwa pale ofisi akiwa na kibarua ngumu ya kung'ang'ana na madeni. Alikuta madeni ya 9.6 trillion, akakuta Kenya karibu ipigiwe kengele, na rais kwa kuweka bidii ameng'ang'ana, tumeanza kulipa madeni na amepanga kazi kwa hiyo mwaka moja, ndio sasa amerudi kwa kiwanja kuanza kupanga kazi na kazi inaendelea. Tumekuwa hapa Meru, leo ni siku ya tatu kwa sababu ya mapenzi ya rais wetu kwa hii kaunti ya Meru. Na nyinyi watu wa Meru mnajua sisi ni watu ya msimamo. Ithe mutio tuli andu a murugamo. Si mnajua mimi ni Meru, mama yangu ametoka hapa Kibirichia. Si ndio naonanga mimi nikichemuka ni damu ile ya Meru ya kukasirika haraka. Si damu yetu inachemukaga haraka. Kwa sababu sisi hatutaki mambo mingi. Kwa hivyo sisi watu ya hapa Meru, rais wetu, hii watu ya Azimio wanapiga kelele huko. They have no agenda. Hakuna kazi wamepanga anywhere. Hawana alternative plan. Wewe rais wetu kaa focus, usukume kazi ya Kenya. Na nyinyi watu wa Meru tuunge rais mkono. Tutamuunga mkono. Na mimi pia niseme asante kwa huyu Dr. Mwiti. Huyu ni mjumbe ambaye anajua ni nini anafanya. Ananihangaisha, anahangaisha rais akisukuma mambo ya Imenti South. Na mimi ningetaka kuambia mheshimiwa, umekanyangia hapo vizuri, wewe kanyangia hapo. Hawa watu ya Imenti South ni watu ya shukurani. Na ukiwafanyia kazi watakaa na wewe miaka mingi, vile walikaa na mzee Kiraitu Murungi, si ndio? Vile walikaa na Kathuri mashinani, si ndio? So hata wewe mheshimiwa ukanyangie hapo. Ndio andũ aitũ. Sasa watu ya hapa hii institute, vile rais amepanga milioni 10, amepanga bus, amepanga maneno kubwa kubwa. Mimi nipange hii dogo dogo ya bash. Nipange bash. Nipange bash kidogo. Kwa sababu unajua rais yeye ako pale anapanga ile maneno kubwa.
Sisi watu yake hapa ya chini tunapanga hii madogo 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 madogo. Si ndio? Kwa hivyo ile mkubwa ya hii nitawasha 300,000 ya soda na breakfast ya hawa watu. Kwa hivyo sisi watu ya Imenti South, nyinyi ni watu mmezoea kukaa kwa serikali tangu wakati ya Mwai Kibaki. Kweli ama uongo? Nyinyi mnajua utamu ya serikali. Mimi naomba sisi tukae na rais wetu William Ruto, tuunge mkono, tumsaidie na yeye atusaidie tuweze kusonga mbele. Nitwaiguithania. Ngai amurathime ni wega muno. Asanteni sana. Mnataka hii mzee aseme kitu? Huyu mzee aseme kitu? Unajua huyu mzee wetu sisi tunamheshimu sana. Sisi tunamheshimu sana. Lakini ile watu ya Azimio tumesamehea makosa yao yote. Lakini kosa moja hatutaweza kusamehea hawa. Walipoteza hii mzee akasamia. Si walifanya mbaya? Si walifanya mbaya? Kama hii mzee angekaa na sisi tungekuwa pamoja. Huyu ni mzee wa heshima, na katika hii Meru, katika hii Mlima Kenya, wazee wale wa hekima ambaye tunategemea ni huyu mzee wetu Kiraitu Murungi. Si ni kweli? Na sisi tunakaa na yeye, anatupatia mashauri ya maana. Na mimi nafurahia sana, ananiita, ananiketisha chini kama kijana, yeye ni mzee, anatuonesha njia. Na mzee Kiraitu, sisi tutafuata mawaidha yako. Wewe endelea kutu advise, ukiona tunapotea njia unaturudisha laini. Sisi ni vijana, wewe ni mzee wetu na uko na hekima, umeshaona mengi. Kwa sababu kuishi kwingi kuona nini? Mzee wetu.
Asante sana. Antu betu ba Mitunguu na South Imenti mugeni. Bwana asifiwe. Ketha numbonokia njara. Nataka kusikia, ndenda kuigua nkemi na nkururo cia President wetu William Ruto. Nkemi na nkururo cia Rigathi Gachagua. Excellency, mimi sina mambo mengi. Mine is the most sincere thank you from the bottom of my heart. Mimi nikiwa mjumbe wa area ndio nilikuja kwako wakati hata hatukujua utakuwa rais, tukakuomba hii polytechnic, na wewe ukasema mngojeni, ukaiweka kwa budget 800 million, akaiweka wakati ule akiwa minister. Alikuwa na mambo ya vijana hata wakati huo. Tumpigieni makofi. Kama ni mimi naitana majina, hii polytechnic ningeita William Ruto Polytechnic kwa sababu ni yake. Ndenda kubwira atiri antu betu, national cake is not a wedding cake. National cake ticket yeja na ubara namna hiyo, you get it kwa mpango. Hata hii polytechnic tulipata kwa mpango. And I'm very happy now kuona wajumbe wetu wote wako hapa, wapigiwe makofi. Ma PS wetu wale tumepatiwa wote wako hapa. Hata sisi ambao tumepatiwa kazi ingine kwa serikali tuko hapa, na tumeamua tutashikilia wajumbe wetu na viongozi wetu, tufanye mpango wa kuinua Meru. Ndio mnaniona hapa tukiwa na Margaret Kobia, former waziri ako hapa. Ambassador Muthaura anamngojea pahali mnaenda huko Central Imenti. We have Mutuma hapa, huyu mwingine wa Central Bank. We are all following you. Tunafanya mpango wa Meru wote waingie nyuma ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua na wengine wote. Tumekubali ibwitikia antu betu kura cionthe cia 2027 turingire William Ruto. Ora gwitikia no kienjara tuone. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Rais. Dakika yangu moja napea Marwira 30 seconds na mimi 30 seconds. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais, Tunakukaribisha sana hapa Mitunguu, na unaona vile hawa watu wa Mitunguu wanakupenda, wamejitokeza kwa wingi sana. Mnampenda rais wetu? Hebu nionyesheni kwa mikono kama mnampenda. Langu moja tu, Mheshimiwa Rais, umeelezewa ya kwamba hapa tuko na mashamba mingi sana na sisi tuna support ule mradi wa affordable housing. Tunataka kukupea shamba hapa utujengee majumba ya serikali ya rais ile watu wataweza kuafford. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa kwetu sisi ni wakulima na tunalima mandizi, we are the top banana producers in this country. Lakini Mheshimiwa Rais, tuko na shida ya maji kidogo. Ile maji tunatumia iliwekwa hapa na mkoloni, pole si mkoloni, Mjamani, miaka ya 1984. Tukiweza tunaomba tuongezewe mradi ndio maji iweze kufikia wakulima wetu na tufanye maneno ya ukulima, tukusaidie kulisha nchi yetu. Asante sana, Mungu awabariki.
Antu wa Mitungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi rais kushukuru wewe tena sababu ya hii kazi umetufanyia hapa siku tatu Meru. Na tukiwa hapa Mitunguu, mimi nilikuwa mjumbe hapa. Hii mambo ya digital, bwana rais, tayari wakati nilikuwa MP nimejenga kila ward hapa South Imenti Resource Center. Ile kitu tu itafanyika hapa ni MP wa hapa aweke tu furniture na alafu wewe rais, waziri alete computers. Kwa hivyo mambo ya digital naona itaanzia South Imenti sababu all the wards have the facilities ile rais anaomba wajumbe wajenge. Tena hii public land iko hapa ya ndege rais. Phase 1, wacha tupige fence yote ipimwe na surveyors, iwekwe fence. Kama kuna mtu atakamatwa ako ndani ya hiyo fence, kwanza atoe vitu yake sababu hiyo ni public land. Kwa hivyo rais, tukianza hivyo tutakushukuru na asante sana kwa kutembea hapa South Imenti leo. Asante sana.